Wizara ya Mifugo na Uvuvi imezindua kampeni maalum ya miaka 5 ya uhamasishaji wa chanjo za kudhibiti magonjwa ya mifugo ili kupunguza vifo vya mifugo na vinavyotokana na magonjwa na kuongeza uzalishaji kwa ajili ya usalama wa chakula na kukidhi mahitaji ya soko la bidhaa za mifugo ndani na nje ya nchi. Serikali tayari imetenga shilingi bilioni 200 kugharamia chanjo za mifugo kwa kipindi cha miaka 5, ambapo kupitia kampeni hiyo matarajio ni zaidi ya 70% ya mifugo itafikiwa na kuchanjwa. George Mbara anakuja na undani wa taarifa hii.
Uzinduzi wa uhamasishaji wa kampeni hii ya chanjo kwa mifugo unafanywa na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Dr. Ashatu Kijaji, ambaye anasema umelenga kuimarisha usalama wa mifugo na chakula, lakini pia biashara ya mifugo ndani na nje ya nchi.
Kwa awamu hii ya kwanza, kwa fedha hizi nilizotaja kwamba tunakwenda kuchanja ng'ombe wetu na tunataraji kwenda kufikia ng'ombe 19,097,223. Ng'ombe wetu watachanjwa dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu ya ng'ombe, mbuzi na kondoo milioni 20,900,000, nao watachanjwa dhidi ya ugonjwa wa sotoka ya mbuzi pamoja na kondoo. Lakini vile vile tumemwona mwenyekiti dada yangu hapa wa ufugaji wa kuku, tunakwenda kufikia kuku wetu wa asili milioni 40 kwa mwaka huu ili tuwe na ufugaji ulio salama kabisa.
Dr. Kijaji anasema lengo la kampeni hii ya miaka 5 ni kuhakikisha mifugo inachanjwa kwa 70% kutoka 21% ya sasa.
Mama ameamua kuimarisha uchumi wa wafugaji ili popote tunakosema sasa tunayo nyama ya kutosha iweze kufika bila kikwazo chochote. Tunayo mazao mbalimbali kutoka kwenye mifugo yetu iingie kwenye soko lolote lile duniani bila kuwa na kikwazo chochote.
Ali, mwenyekiti wa chama cha wafugaji, amesema wafugaji wanakubaliana na kampeni hii, huku akisema swala la hereni bado linawatatiza.
Nichomekee kidogo tu, wafugaji walikuwa wanashtuka na hereni, hawataki kabisa hata kusikia hiyo kitu, lakini nimeona kwenye ratiba haipo. Yaani wafugaji hawataki kusikia kitu hereni, kwa sababu hata ng'ombe milioni 5.6 walizowekea, hata leo nilikuwa naongea na mfugaji mmoja aliweka ng'ombe 5,000, haisomeki. Wakasema hata hiyo kampuni iliyoleta hiyo kiti inatakiwa tuwapeleke mahakamani. Hiyo ni utapeli wa hali ya juu kabisa. Sasa kwa sababu tunakwenda kuchanja ng'ombe, sisi twende na kazi moja tu, tukachanje ng'ombe. Baada ya chanjo kumaliza, haya mengine tutakuja kujadili.
George Mbara, Azam News, Dodoma.